Karibu sana Uhondo Online TV. Jukumu letu ni kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 1 Julai 2021 amepokea taarifa ya ukaguzi maalumu kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG inayohusu matumizi ya fedha zilizotolewa Benki Kuu ya Tanzania BOT kati ya mwezi Januari na Machi mwaka huu. Taarifa hiyo inatokana na agizo alilotoa Mheshimiwa Rais Samia tarehe 28 Machi 2021 wakati akipokea taarifa ya CAG kwa mwaka 2019 na mwaka 2020. Katika taarifa ya ukaguzi maalum, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana Charles Kichere amesema katika ukaguzi uliofanyika imebainika kuwa fedha zilizotolewa BOT katika kipindi hicho zilifuata taratibu zote isipokuwa baadhi ya malipo yalikuwa yanatoka hazina kuu kwenda katika taasisi mbalimbali za serikali yalibainika kuwa na mapungufu. Mapungufu hayo ni pamoja na baadhi ya taasisi kama vile Wakala wa Barabara nchini TANROADS na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kufanya malipo mara mbili kwa kazi moja na kuchelewa kutumia fedha zilizoidhinishwa kwa ajili ya malipo ya kazi husika. Vilevile CAG Kichere amesema yametokea mapungufu ambapo baadhi ya makandarasi waliotoa huduma kucheleweshewa malipo yao, hali inayosababisha madeni ya makandarasi kuwa makubwa kutokana na riba ambayo ni mzigo kwa serikali. Mapungufu mengine ni pamoja na kuwepo kwa miradi ambayo haikupangwa na hivyo kufanya malipo nje ya bajeti ya serikali. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Samia amepokea taarifa ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi inayotarajia kufanyika mwezi Agosti 2022 kutoka kwa mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa. Dr. Chuwa amesema sensa ya mwaka 2022 itatumia teknolojia ya kisasa ya kidijitali chini ya mfumo uliopo wa serikali katika ngazi zote za utawala kwa pande zote za muungano. Aidha, amesema sensa ya majaribio itafanyika mwezi Agosti mwaka huu 2021 katika mikoa 7 kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar. Imetolewa na Jafari Hanio, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Na hii ni Uhondo Online TV. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo tunakufikishia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.